Wengi tunafahamu golikipa Metacha Mnata baada ya kuondoka Yanga kwa kutofautiana amejiunga na Polisi Tanzania, na leo alicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba katika mchezo ambao Simba walipata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Larry Bwalya. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kuzungumza na Metacha Mnata. Anazungumzaje mchezo huo na vipi matokeo yameridhishwa nayo?
Bahati mbaya inatokea, wenzetu wametumia nafasi hiyo wamepata goli.
Mmekuwa katika kiwango
Watu walikuwa wanataka kufahamu labda tukio mpaka la penalty pale, hali ilikuwaje kwa upande wako?
Of course hali lazima iwe tofauti kidogo kwa sababu situation imetokea, hamna mtu aliyotegemea kama kitu kitatokea kama kile. Kwa hiyo ni lazima, yani si nisemaje, yani hali inapokuwa. Siwezi kuzungumzia kabisa inapokuwa.
Metacha amekuwa katika kiwango kizuri sana kwa msimu huu na miongoni mwa timu nzuri, binafsi naweza nikasema hivyo. Siri ya maandalizi kila mechi ni ipi?
Siri ya maandalizi ni kujiandaa kwa kila mechi inayokuja, unaangalia system wanaocheza wenzetu na sisi tunafanyia kazi yale mazuri yao, afu pia tunatumia mapungufu yao kupata magoli sisi hapa.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Polisi Tanzania?
Mashabiki wa Polisi Tanzania waendelee kusupport, waendelee kuwa pamoja nasi. Tumeteza bahati mbaya, mchezo unaokuja tutafanya vizuri, naamini msimu huu tutafanya vizuri zaidi.
Tofauti ya maisha ya Polisi Tanzania na ulikotoka Yanga ipoje?
Hamna tofauti kwenye mpira, hamna tofauti, maisha ni yale yale. Unakutana na watu wengine, unakutana nao, mnajitahidi kukaa pamoja, mnazoeana, mnaendeleza gurudumu.
Metacha, tuliona ilitoka taarifa kwamba uliachana na uongozi wako, nikiwa namaanisha meneja wako. Sasa uko solo ama kuna uongozi ambao umepata na kusimamia katika shughuli zako za soka?
Hilo siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi.
Kipi ambacho unaweza ukasema sasa baada ya kupoteza mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao wengi walikuwa wakiamini kwamba walau mngepata hata alama moja?
Tunaenda kufanya kazi tulipokosea, na mimi hajakosea sana, ni bahati mbaya imetokea situation katika mpira. Naamini tumecheza vizuri na mmeona, watu wote wameona. Kikubwa tunajiandaa na mchezo wa Mbeya Kwanza, naamini tutaenda kushinda.
Shukrani.
Shukrani sana.